Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ma ba'du. Akhi wa ukhti, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa uwezo wa Allah tumekutana tena kwenye kipindi chetu, kipindi ambacho kipo hewani fi mithli hadha al-yawm, siku kama ya leo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na tulizungumzia katika kipindi kilichopita cha mwezi 14 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani yale ambayo tumeweza kukuelezea katika mambo makubwa yaliyojitokeza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani katika mwezi 14, na leo biidhnillahi ta'ala tutazungumzia mwezi 15 katika baadhi ya matukio mazuri, matukio ya furaha, matukio ya watu waliozaliwa ambao ni katika viumbe bora katika watu wa peponi. Na leo tutataka tutaje mmoja katika wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa siku kama ya leo mwezi mtukufu wa Ramadhani katika mwezi 15. Lakini vile vile katika baadhi ya matukio ya mazuri ya siku kama ya leo, siku kama ya leo mtoto mmoja wa Abu Bakar ambaye ni Muhammad bin Abi Bakar, ambaye mama yake ni Asma bintu Umais, aliwekwa kama vile ni mkuu wa mkoa katika mji wa Misri kipindi kile. Ambaye tunamzungumzia Muhammad bin Abi Bakar, tunamzungumzia ambaye dada yake ni Aisha bintu Abi Bakr Siddiq radhiallahu ta'ala anhuma. Muhammad bin Abi Bakr ni katika vijana ambao walishiriki katika matukio mbalimbali makubwa kama vile kushiriki katika vita vya Mawqi'atul Jamal na Siffin akiwa na Ali ibn Abi Talib katika kuweza kupambana kurudisha haki ikae pale ambapo inakuwa itakiwa ipo. Siku kama ya leo vile vile tutazungumzia baadhi ya tukio moja kubwa, tukio la tutasema ni Ma'rakatu Ainul Jalut. Ma'rakatu Ainul Jalut ambavyo vilipigwana, vilikuwa ni vita hatari sana katika kipindi kile cha Waislamu walipokuwa wanapambana. Kwa mtu ambaye anajua vita hivi, wallahi ilikuwa peke yake vibebe kipindi hichi, kwa sababu walikaribia Tatar wakiwa na kiongozi wao anaitwa Holako, karibu wamalize ulimwengu wa Kiislamu, kuondosha utawala, lakini hata kuwamaliza Waislamu. Na baadhi ya wanaochuoni kuja kuzungumzia vita hivi walizungumzia kwa upana mkubwa sana tangu walipokuwa wanaimaliza Baghdad. Holako aliharibu Baghdad kupitiliza, bali mpaka baadhi ya wanaochuoni wengine katika ulama wa siyar walikuwa wanaandika huku wanalia, sema afadhali ningekuwa sijazaliwa na hili tukio. Tukio lilikuwa gumu sana. Wale watu ambao waliokimbia basi walikufa kwa sababu ya harufu ya mizoga ambayo ya mili ya watu ambao wamekufa hawakuzikwa. Na wale waliojificha ambao hawakuweza kuonekana, walipotoka ilikuwa hawajuani jinsi watu walivyokuwa wamebadilika, na hawakuchukua muda mrefu nao wakafa kutokana na uchafu uliofanyika ndani ya nchi ya Baghdad. Akauawa kiongozi ambaye alikuwepo kipindi kile. Ilikuwa siku kama ya leo. Kwa haraka haraka, ndugu yangu mtazamaji, siku kama ya leo alizaliwa mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni Hassan ibn Ali radhiallahu ta'ala anhu. Hassan ibn Ali ambaye ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye afwa ndugu yangu ambaye yeye hasa mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kimaelezo hasa anaelezewa kwamba alikufa mwaka wa 50 ambao ulikuwa ni mwezi wa mfungo 5 ambao tunaita Safar, ambao ulikuwa ni tarehe 7 au ni mwezi 7 ambao ni sawa sawa na mwaka 670. Lakini kuzaliwa, alizaliwa mwezi mtukufu wa Ramadhani siku kama ya leo katika mwezi 15. Ukitaka kumjua huyu ufahamu kwamba ni yule mjukuu katika wale wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema Allahumma inni uhibbuhu fa ahibbu, Mola wangu mimi nampenda huyu, naomba Mwenyezi Mungu mpende.
Dua ya Mtume Mwenyezi Mungu akimwombea Hasan ibn Ali, Allahumma inni uhibbuhu, Mola wangu mimi nampenda huyu mjukuu wangu, fahibbu, na kuomba vile vile basi mumpende. Na ndio maana kumpenda mjukuu wa Mtume wa Mwenyezi Mungu huyu ni moja katika alama ya imani. Imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaelezea, fajala yanzuru ilayhi marratan wa ila nnasi ukhra wa yaqul yasluhu baina fi'atayn adhimatayn. Mtume Mwenyezi Mungu anazungumza na watu, anamwangalia Hasan alafu huku anawaangalia watu, kisha akasema yaslu hadha baina fi'atayn adhimatayn. Huyu mamwona ni mkijidogo hapa kilipo cha cheza cheza, lakini atakuja kusuluhisha makundi mawili makubwa ambayo yalikuwa yanapigana, na huyu ilikuwa ni Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu. Bali imekuja riwaya Abdullah ibn Umar qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam huma raihanati min ad-dunya, yani hawa wawili Hasan na Husaini ni manukato yangu hapa duniani. Hasan na Husaini ni manukato yangu katika maisha yangu ya kidunia. Tuingie katika tukio kubwa, tukio ambalo lilikuwa la simanzi lakini likawa mwisho ni tukio la furaha. Matatari walipoingia Baghdadi, alafu wakafanya uchafu mkubwa sana. Wanasema ndani ya siku 40 wao wanaua tu. Ilikuwa hawajui kilio kwao ilikuwa kama wale walikuja kama vile wanyama. Yani mpaka ilikuwa watu wanasema hawa sio viumbe, yani sio katika matatari, kama sio watoto wa Adam. Hata kama utaangalia zile filamu zao ambazo zimetiwa, ukiwaangalia sasa unaweza kuwaingiza kama vile baina ya wanyama na binadamu. Walikuwa hawana huruma katika nyoyo zao kabisa. Kuua watoto wadogo, kuua wanawake, ilikuwa kitu hicho wala hawajui kabisa kwamba kilio chako kinakuwa na athari kiasi fulani. Baadhi ya maeneo mpaka ilikuwa hawafanyi mukawama aina yoyote kupambana nao, kwa sababu walikuwa wengi wa ajabu, na walikuja walikuwa wataka kufuta ile jiografia ya ulimwengu wa Kiislamu, na walikuwa hata maarifa wameingia Baghdadi, katika kuingia kwao, katika kupita wakachukua hazina kubwa ya vitabu ambayo ilikuwa ndio tutasema ni nchi ambayo maendeleo yote ya taaluma na zile research ambazo zimefanyika ziko pale. Wao wakaja kuzitia ndani ya mto tu ili wapate kupita. Yani wajua mtu anaweza akaingia akafanya ufisadi, lakini kuna baadhi ya vitu akachukua. Yeye alikuwa hata hajui kusoma manake. Akachukua hazina kubwa ya vitabu akaingiza katika mto ili apate kupita tu. Na vitabu vingi vya wanaochuoni vilipotea katika siku ile. Akaua, akachukua familia ya kifalme ile, wakaondoka, wakaingia mpaka baadhi ya maeneo ya Sham, nayo kama mtawala aliyokuwa pale akakimbia alipoona kwamba mtawala mkubwa wa Baghdadi ameshindwa, akakimbia. Wakaja wakateka, mwisho wakataka kuingia Misri, na ilikuwa ndio imebaki peke yake, kukiwa kuna Al-Qaid al-Mudhaffar Qutuz rahimahullah. Qutuz ukimwangalia amelelewa huyu, na aliomlea ni Abdullah bin Salam. Afwa, aliomlea ilikuwa ni moja katika baadhi ya wanachuoni, afwa huyu ni sahabi, tutamzungumzia mmoja katika baadhi ya wanawachuoni, Izu ibn Abdussalam, sio Abdullah bin Salam, Izu ibn Abdussalam ndio kamlea huyu, na asili yake ni katika wale ambao walioingia pale mjini katika njia ya utumwa. Akasoma kwa shekhe, ilmu ikamfanya akaenda mpaka aliyekuwa akimtumikia alikuwa ni mtu mkubwa sana, kaenda mpaka akawa ni kiongozi. Na Al-Qaid al-Mudhaffar Qutuz rahimahullah, kulikuwa na kawaida katika nchi za Kiislamu anawekwa mtoto mdogo tu wakati mwingine, kwa sababu baba alikuwa mtawala, baba amekufa, alikuwa mtoto wa miaka 14, na hayo yaliathiri sana katika dola ya Kiislamu. Ikafikia Qutuz Qaid al-Mudhaffar alipoona yale mazingira kwamba sio mazuri, akaambia jamani, sasa hivi tuko katika kipindi kigumu, naombeni na waombeni kipindi hichi tumweke mtawala ambaye ataweza kupambana, na akaomba abaki yeye, na vita vikimalizika mimi nitarudisha majukumu. Akawekwa Qutuz rahimahullah. Ikatokea kwamba Holako katuma barua ya kwamba asalim au auache mji wa Misri aje yeye achukue anachotaka na uingie katika mamlaka yake, la sivyo basi atafanya kile chokifanya. Wakaja Na barua yao imejaa ufedhuli mkubwa na inaonyesha udhalili ambao ulikuwa kiwaangalia viongozi wa Kiislamu kipindi kile. Mwezi 15 siku kama ya leo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Barua ilipokuwa imefika kwa Qaidul Mudhaffar Qutuz rahimahullah, akaweza kuisoma kwa hasira, akawaua wale viongozi wale waliotumwa, akawaua, akabakisha mmoja. Kisha akachukua alikuwa sio mchezo, akachukua ile damu ndio akaandika majibu akampelekea. Na hii ilikuwa ni lazima, ilikuwa vita tu. Wakaja wakapambana katika Maarakatu Ainu Jalut, eneo ambalo lilikuwa kama lina bonde hivi, ambalo wakaja wakaingia. Akafanya alikuwa na kiongozi wake alikuwa akimwamini sana na ilikuwa sio mchezo. Akamtoa na kikundi cha watu waende wakachokoze vita, alafu waje eneo fulani. Wakishaingia mpaka wakishafanya basi waanze kuwatega wakiwa wako maeneo ya juu. Nikizungumzia bonde, yani lile sehemu, kuna sehemu ambayo ipo chini hivi, lakini ni eneo pana, ipo chini namna hii, alafu juu hivi ndio ambao kuna bonde kubwa. Kwa leo kikaingia kikosi, kilipoingia kile kikosi, wale wakaja wakaona ni wachache, mpaka wakajaa hapa. Walipojaa kumbe kuna kikosi kingine kikawa kiko juu ya mabonde, kawa kinaanza kuwapiga. Ilikuwa ni vita vizuri sana. Shiari yao ilikuwa Waislama, Uislamu wangu jamani usimalizwe. Na ilikuwa akimaliza pale ilikuwa anafuta jiografia ya ulimwengu wa Kiislamu kabisa na tawala zao zote. Qutuz rahimahullah akaweza kurudisha maeneo yale. Lakini katika jambo la ajabu, namalizia siku ya leo baada ya ushindi, Qutuz ndio anarudi sasa, arudi Misri, akapita maeneo yale kuondosha wale waliowekwa wekwa, akaanza Dimishk, ilikuwa washaika watu wao, akawafuta wakawaua. Arudi wakatokea baadhi ya umalaa watumishi ambao bado tunao tunaishi nao, wakamuua Qutuz. Subhanallah, baada ya jihadi kubwa, lakini inawezekana na hikma ya Allah afe mujahida fi sabilillah, awakomboe Waislamu, lakini Waislamu wengine katika wanafiki watumwa wa fikra waje wamuue Qaidul Mudhaffar rahimahullah. Ndugu yangu mtazamaji, tumefikia tamati wa kipindi chetu leo mwezi 15. Tegea sikio lako pamoja na macho yako vizuri muda kama huu kuweza kuangalia kipindi cha mwezi 16 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika matukio yale ambayo ni matukio mazito sana. Dumtum ala khair, barakallahu fikum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.